Leo nakuja kukufundisha jinsi ya kukata kuku midomo. Kuku tunawakata midomo kwa kukata mdomo wa juu, sio mdomo wa chini. Kwa nini tunakata mdomo wa juu? Tunakata mdomo wa juu kwa sababu unamrahisishia kuku asiweze kupata shida wakati wa kula. Kwa hiyo unapomkata mdomo wa juu unampa urahisi wa kuendelea kula vizuri na asipate shida katika kula. Hivyo leo nitakuonyesha jinsi ya kukata kuku midomo, na mdomo tunaokatia ni mdomo wa juu. Mdomo wa juu ndio huo. Kwa hiyo unatumia kifaa chako dibika, unakata mdomo wa juu. Kama ikiwezekana kwamba na mdomo wa chini unaupunguza kidogo, lakini haitaki kuwa sawa au same na mdomo wa juu. Hiyo ndio itakusaidia kwa kumweka vizuri, lakini pia kata ati straight, usiuache yani kama mchongoko, hapana. Kata ati straight ili kuweza kumpa urahisi wa kuweza kuendelea kula na aweze kusurvive. Kwa hiyo ni vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvifuata. Lakini pia baada ya kumkata kuku midomo, wape antibiotic au anti-stress. Hiyo pia itawasaidia kuwaongezea nguvu na kuwarudisha kwenye hali ya kawaida. Kumbuka ni kitendo ambacho kinachukua muda, pia kinaleta stress kwa kuku. Kwa hiyo ukimaliza kufanya hiki kitendo, supply antibiotic au anti-stress ili kuku wako aweze kuendelea kwenye hali yake ya kawaida.